Kile ambacho kinaendelea hivi sasa, vikao vingi ambavyo vinaendelea, chanzo ni Simba kumaliza nafasi ya tatu ama chanzo ni nini?
Chanzo sio kumaliza nafasi ya tatu. Yaani wao wenyewe kwa wenyewe wanaambiwa alonunua cheni bandia kapewa pesa bandia. Kwa hiyo wamekutana wajanja kwa wajanja. Kwa hiyo saizi wanasigana. Wewe nimekupa hela, wewe hujanipa hela. Kwa hiyo ndio kinachotokea saizi. Wewe umeona mpaka kocha magolikipa amezungumza juzi. Maana kwa kauli ya kocha magolikipa Bwana Kadena kusema kwamba Aishi Manula hakuwa fiti kuelekea ule mchezo wa dabi wa goli 5-1. Maanake viongozi wamlazimisha ampange Manula, na Manula unamuona kadaka kweli, lakini hayuko sawa. Kila mmoja tulijua kabisa huyu Manula katengenezewa mtego ili azalilishwe. Na ndio kilichotokea.
Na kwa nini unaamini kwamba viongozi na sio kocha mkuu wa kipindi hicho Abdelhak Benchika? Sababu yeye ameondoka hajazungumza chochote.
Na mechi ile tunafungwa ya goli 5-1, Benchika alikuwa bado, alifungwa Robertinho. Kocha alikuwa Robertinho. Benchika alikuja baada ya kuondolewa. Robertinho ndo Benchika akaja. Kwa hiyo manake mazungumzo ya kocha wetu Kadena wa magolikipa. Hivi sisi manake lazima tuchukulie 120% kwa sababu clip yake ipo na amezungumza. Manake moja kwa moja viongozi wa klabu ya Simba ambao tumewachagua sisi, tukiacha wa bodi, manake wamehusika kwenda kuuza ule mchezo.
Sasa kwa nini? Yaani mimi ninachotaka kufahamu, kwa sababu umezungumza viongozi na ile sakata la Aishi Manula. Wakati ule Robertinho anaondoka kwenye kikosi cha Simba, hakuzungumza chochote kuhusiana na kile ambacho kiliendelea baada ya nyie kufungwa magoli 5. Je, kama inawezekana kama mwalimu ndio yeye ambaye alihitaji Manula acheze, lakini baada ya goli 5 si aliondoshwa?
Angekuwa yeye manake kocha Kadena si hatujamlazimisha kuzungumza. Amezungumza mwenyewe baada ya moto kuwaka ndani. Ndio maana nakwambia alonunua cheni bandia kapewa pesa bandia, manake wamekutana. Kwa hiyo kocha alichokizungumza, hapo nisikilize kwa makini.
Lakini Mnandi
Kocha alichokizungumza hakutaja kocha Robertinho kwamba ndio amesababisha ule acheze. Viongozi kawataja, hakumtaja jina, kataja manake wote wameshindikiza yule aende akadake, ili mradi wana mipango yao ya kuchukua pesa kwenye ule mchezo.
Lakini Mnandi nakumbuka ile kauli ya Daniel Cadena, kocha wa makipa wa Simba. Yeye alichokisema ni kwamba sikutaka kumbishia mwalimu mkuu. Maanake ni kocha mkuu na hajasema viongozi.
Amewataja viongozi. Mimi nilikuwepo sehemu ya kipindi, nilisikia clip yake akisema kwamba viongozi amewataja, wamelazimisha yule adake, na maana walikuwa na mipango yao binafsi. Leo wanaitisha press ya watu watano, wanasema wameitisha mkutano wa wanachama. Kuna gazeti nimeliona mimi leo asubuhi linasema kwamba walikutana na wanachama kujadili mustakabali wa Simba yao, wapi ilipo na wapi ielekee. Ile ni kutudanganya, ni kutupotosha. Sisi wana Simba tupo, mbona tujaitwa? Wameitwa wale watu wao ambao wanakuwa nao karibu, ndio waliitwa pale Gwambina. Sisi tunaitana Gwambina pale tunaweza tukatosha. Wewe kiongozi mkuu, mwenyekiti hayupo, yuko nje ya nchi. Wewe unaitisha mkutano kwa mamlaka gani? Wewe ndio mamlaka kuitisha mkutano. Mwenye mamlaka kuitisha kwa mkutano kwenye katiba yetu mbovu, naizungumza mara tatu, ni mbovu, 2018. Ni try again ndio mamlaka kuitisha mkutano. Mangungu unamuona wewe, hata mkutano wa kuku nyumbani haruhusiwi kuitisha. Yaani hata mjumbe wa nyumba 10 anasamani. Yeye anaitwa kama sisi tu. Yeye akifika pale kazi yake fungua mkutano na kufunga. Huyu anakuwa kiongozi wa klabu. Sasa umeona njia mbovu? Sema kafika pale kaona njia mbovu, lakini kakuta mtu kadondosha fungu la pesa, baada ya kuongoza njia anakuta zile pesa. Hasemi kwamba njia mbovu. Mpaka sasa hivi tunafikia kuharibikiwa. Lakini angesema sasa hizi mapema kila kitu kishanyooka, lakini yeye ameshindwa kusema kwa sababu mtu wa kwanza atakuwa kusema ni nani? Swedi Nkwabi. Yeye ndio kiongozi wa kwanza. Kwanza hakuwa na mpinzani. Alikuwa na nani? Na Mtemi Ramadhani, lakini Mtemi Ramadhani alitupa taulo mapema tu. Hakwenda kwenye uchaguzi. Maana kwenye uchaguzi alikuwa peke yake, alipita bila kupingwa. Lakini yeye kaona njia mbovu, alichokiangalia kwa marefu na mapana. Tumetoka kwenye msoto wa miaka 5. Nikisema kwamba mimi bwana hapa kuna kubovu, anajua watu wa Simba angemuona yeye kirusi. Na ndio maana akatoka pale akatangaza familia yake iko Tanga. Kwa hiyo ametoka kwa ajili familia yake iko mbali. Wakati anaomba anachukua fomu, kwani familia yake ilikuwa Dar es Salaam? Si ilikuwa huko Tanga. Ila kwa sababu Simba tunahitaji furaha, hatukutaka kelele. Kaa pembeni, Simba inaendelea. Na kwetu kwa tunashinda. Na yeye alikuwa anasupport Simba. Kwenye mikutano anakuja, kwenye sema kuchangia naye anachangia. Nimempongeza pamoja na kusema ukweli. Lakini wewe ulikuja kuchukua kijiti, umeona kuna ubovu saizi yale inatakiwa kuwa mbaya. Sema. Ametulia tu. Wanakusanya zile pesa wanagombania pale. Na mwisho wa siku kama unavyoona hali ilikofikia sasa. Kwa hiyo maana yake Murtaza Mangungu hana cha kutuambia wana Simba kwa sababu yeye anachukua mamlaka. Alituambia nitaenda kusimamia mabadiliko pale alikokwamia mpaka 2023 yatakuwa yamekamilika. Hii tunaingia 2024. Haujalishi mabadiliko yamekwamia wapi mpaka sasa. Kwa hiyo jiulize Simba inaenda wapi? Saizi wao wenyewe kwa wenyewe wanatafutana mchawi. Sasa mimi niseme tu kitu kimoja. Bwana Mohamed Dewji Moja, umetusaidia sana. Haina ubishi. Simba umetoa mbali sana, lakini Simba saizi iko daraja la juu. Simba saizi inamulikwa, iko kwenye nyota 5. Ni mwekezaji Mohamed Dewji ambaye anataka kuwekeza Simba, amefanya hayo yote. Lakini bado mpira wa Tanzania umepata zamani kupitia Mohamed Dewji, hakuna mtu mwingine. Au wenzetu wengine ambao wanakuja saizi wasema mabadiliko, wanaonekana mchakato wao uko sawa, au ndio wana mchakato mbovu kuliko Simba. Huwezi kusema unaenda kuua wanachama afu unaendelea kusajili wanachama. Haki ya mwanachama ni kupiga kura. Wewe unaenda unaua wanachama. Kama jana wamekutana, kile ni kikao sio mkutano. Hawakukaa mkutano. Umechukua viongozi wa matawi umeenda kukutana, unatangaza huo mkutano.
Sasa mimi nataka niulize, unajua wakati tunawazungumzia kwamba viongozi wanaweka tu mkutano na wala sio vikao, ila Kila siku kukicha, mashabiki wa Simba mnaitisha vikao vya kwenu pia. Kwani vya kwenu vinatambulika kikatiba?
Vya kwetu vinatambulika kwa sababu sisi kila tawi majukumu yetu sio mpaka mechi. Sisi kila weekend huwa tunakutana. Kuna wengine wanakutana mwisho wa mwezi, lakini kwa sisi tunahitaji maendeleo ya klabu yetu. Sisi tunakutana kila baada ya weekend.
Mnajadili nini kila siku?
Tunajadili mustakabali wa klabu yetu kwa sababu unajua nini ya kuwa mwanachama au nini ya kuwa na tawi. Sisi jukumu letu ni kuisupport Simba makao makuu.
Kwa nini msiwape nafasi ama muda viongozi wenu wajenge pale palipobomoka?
Tuwape nafasi gani? Huu mwaka wangapi? Tumetoka toka 2018, jiulize mpaka leo miaka mingapi? Miaka 7 blaza. Simba saizi inaharibikiwa. Ile miaka 4 Simba inafanya vizuri, sio matatizo walikuwa hakuna. Walikuwa wanamaliza wenyewe ndani kwa ndani. Lakini kinachotokea wenyewe kwa wenyewe tayari wanasigana. Na ndio maana matatizo yanatokea. Unaona ndani baba na mama wakiwa wako kimya, wanaumeana kwa maneno, watoto hamwezi kujua. Lakini wakipigana kwa ngumi, nyinyi wote mtajua. Lazima watagombana, vyombo vitagongana, hapo mtajua. Ndio kinachotokea saizi. Sisi tumeanza kuwasha moto, tushaona kuna shida. Tukagusa nyaya, mwisho wa siku hicho unachokiona. Haya maneno unayosikia saizi. Sisi tungekaa kimya, usingeyasikia. Sisi tumeanza kupiga mawe muda tu. Ndio haya maneno unayasikia saizi. Baada ya kuona mwelekeo wa timu yetu hatuielewi. Wewe mpaka basi limepauka kama basi la timu ya Ndondoka, basi ya Simba iliyopanda samani, wao wanagombania pesa tu. Haya saizi viongozi wakuu wote hawapo hapa. Kwa sababu Simba tunapiga kelele na tunapiga kelele. Wameenda huko nje ya mchi. Wanaenda kufanya nini huko? Wanaenda kufanya kazi gani huko nje? Sasa mimi niseme kitu kimoja. Mohamed Dewji, tunakupenda sana. Umesaidia sana klabu ya Simba. Lakini kwenye ukweli lazima tuseme una mapungufu makubwa kwa kipindi hichi chote. Kwa sababu kuna sehemu alitangaza yeye kuna watu wanamkwamisha kwenye mchakato wa transformation. Lakini kasema kuna siku atawataja. Lakini mpaka tunavyozungumza sasa hivi, toka aanze kuzungumza ni miaka 5. Hajawahi kuwataja mpaka leo hii tunavyozungumza Simba inaharibikiwa.
Inawezekana anajenga kwa ndani.
Huwezi kujenga hivyo. Ukiona ufa ziba mapema, ukiuacha ndio hivi nyumba inataka kwenda kuanguka. Hata sisi hatusubiri nyumba yetu ianguke kwa sababu watu tumewapangisha. Mohamed Dewji kapangishwa, Murtaza Mangungu kapangishwa, Try Again kapangishwa na nani? Na Mohamed Dewji. Kwa hiyo tunawaambia nyumba yetu watuachie, tutapiga kufuli kutoka sasa. Wao wakatafute nyumba nyingine waiongoze kama wameshindwa. Akitaka Mo Dewji kuendelea na Simba au watu wake, kwanza apige chini, alafu atuachie jopo letu sisi, ajue tunafanya nini. Kwanza apige chini Try Again wapi? Alafu sisi tunamalizana na huyu mtu wetu. Huyu tumemweka wenyewe, anasema aondoke mpaka na cleaner. Huyu nakuahidi. Kuna watu wanasema sio kwa kumuondoa labda mvunje katiba. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sio katiba ya vilabu. Watu watambue hilo.
Mi naamini kuna hatua ambazo Simba wanazipiga, lakini kila nikiangalia mashabiki wa Simba namna ambavyo mnajaribu kuwakatisha tamaa viongozi wenu, wakifanya jambo kidogo mmeinuka. Mbona upande wa pili nikiwaona wakifungwa wanavumiliana?
Tena nikwambie huko ndio wanalo mbaya, hawa hawana uvumilivu bora taasisi. Walilia, unajua miaka 4 walilia kwenda kwa mama. Sisi tulikaa miaka 5 hatushiriki kimataifa. Kweli si kweli? Ndani ya miaka 5 sisi tumeshiriki 2017 tuliocheza na wale nani Al Masry. Tulitoka hapa 2-2 tukaenda kwao bila bila, wakatutoa kwa aggregate ya magoli walipata hapa nyumbani. Kwa hiyo maana yake miaka 4 Simba kushiriki kimataifa. Wao katika ile miaka yao 4 wameshiriki kimataifa mara 2 wakati Simba anakuwa bingwa. Katika ile miaka 4 mara 2 sio wameshiriki mara moja tu, lakini wao wamelia kwenda kwa mama ili wasaidie.
Kumbe tatizo ni kuto kushiriki ligi ya mabingwa.
Sio tatizo kuto kushiriki ligi ya mabingwa, yaani kufanya vizuri kila mtu anafurahia. Na wao saizi unaona wanafanya vizuri. Wao sawa sawa na mti ambaye umekatwa, umebakia kiini tu. Lakini kiini kile cha katikati, upepo ukija tu siku yoyote utawasikia. Tunza maneno yangu au hii clip itunze, utawasikia. Katiba yao ni mbovu blaza. Kwenye swala la wawekezaji wameweka vizuri, lakini kwenye kipengele cha kwanza ambaye wameua, huwezi kwenda kuua wanachama. Unapoua wanachama haki hiyo timu umeinunua.
Pamoja na kusema kwamba katiba yao ina mapungufu, lakini tunaona wanavumiliana.
Wanavumiliana si wanashinda. Wewe ngoja hao waanze kupotea, utawasikia.
Kwa hiyo kwa Simba kumbe shida ni kushinda.
Kwani tungekuwa tunashinda? Kwani kunafikiria maneno ungeyasikia hapa? Sisi tulikuwa tunajua kinachoendelea ndani, tulijua kwamba hakuna marefu akakosa kula nchi. Itafika mwisho tutajua tu. Na majibu ndio haya. Tunajua kila kitu kinachoendelea pale. Kwa hiyo tumuombe tu mwekezaji wetu. Kauli zake zile, mara si nitajitoa, mara naiendesha timu kwa hasara, mara anasema kainunua timu miaka 5. Leo hii kuna taarifa inasema kwamba bilioni 20 ametoa bilioni 680, anawadai viongozi wa Simba. Tunaomba atuonyeshe nyaraka walizosaini mkataba. Mangungu na wajumbe wake wa Simba, hao ndio tuwachagua sisi. Tuwaegeni huko upande wake aweze kusaini nao mkataba.
Sasa nyaraka ni siri za ofisi,
Sisi ofisi hiyo ya nani? Ofisi si ya kwetu.
ndio maana mkaa na uongozi.
Sasa sisi wao wanatakiwa watujulishe sisi taarifa zimetoka wazi, kwani zimejificha? Wangekuwa wanajificha wangesema. Yeye katoka kakiwa Marekani akasema kainunua Simba miaka 5.
Kwani mipango yote ambayo Simba wanakuwa wanafanya lazima waambie. Ndio maana mkachagua viongozi.
Kuna mipango ambayo hawataki kutuambia. Wao wanatakiwa wafanye kwa ajili ya maendeleo ya klabu. Inapofikia kuna sehemu wanatakiwa watuambie sisi ambaye tumewaweka pale, lazima tuambie wewe nimekupangisha kwenye hiyo nyumba. Kuna sehemu umeona kuna ufa au bati imetoboka. Jukumu la kumwambia mwenye nyumba nani? Sio wewe mpangaji.
Kuna mkutano mkuu wa wanachama, ataambiwa.
Sasa huo mkutano wataitisha nini unafikiri? Sasa hizi wamekimbia, wako nje, wako Marekani huko, wengine India huko. Sasa huo mkutano wanaitisha nini? Na kati ligi imeisha.
Kwani mkutano mkuu wa Simba unafanyika kila mwaka kwa muda gani?
Kila mwisho wa mwaka.
Huwa tunafanya mkutano.
Tupo katikati ya mwaka sasa.
Sawa, hatujua tumekuwa katikati ya mwaka, lakini kwa sasa tulikofikia wana haja ya kuitisha mkutano wa dharura, sio ule wa mwisho wa mwaka.
Bado wana miezi mingi ya kufanya kazi.
Hiyo miezi mingi wanaitoa wapi? Saizi timu iko baharini. Wao saizi tu watupishe. Ndio maana tunasema Dewji amalizane na huyo mtu wake ili atuachie hawa watu wetu tudili nao, lakini yule mtu akiendelea kubaki kati umemchukua mwenyewe umemweka pale, tunaona unatudanganya. Leo unatuambia huyo mtu amegoma kuondoka. Leo mko wote Marekani. Hivi huoni kama ni mind game hiyo? Naamini yule hajamwambia aondoke, ila anatuchanganya sisi.
Bana.
Tunaamini kwamba akirudi Tanzania na hao watu wake, kuna timu mbili zimepanda daraja. Kuna King Gold ya Mbeya na kuna Pamba ya Mwanza, timu kongwe ya Tanzania.
Ndio.
Nadhani wale wanataka viongozi sahihi na pia wanahitaji wawekezaji. Kiufupi, kama anaona ameshindwa Simba, aende akawekeze kule na viongozi wale aende nao kule. Atuachie huku tuchague wapya. Kwa sababu kuna watu wanahitaji Simba.
Mtaweza kuiendesha timu?
Nikwambie kitu kimoja. Yeye wakati anaifuata Simba, tulimwambia sisi tunamtaka aje kuwekeza. Yeye ndo akatufuata sisi kutuomba. Sisi hatujamfuata. Simba ni brand kubwa blaza.
Bana.
Kuna watu wanahitaji Simba kuweka pesa ndefu. Kuna mfadhili alikuja, sio mwekezaji, mdhamini tu kama Mbet. Alitaka kuweka hela nyingi, Moka mkataa. Anajua huyu akiweka wana Simba kwa sababu wana akili nyingi, sababu wanajua tumeenda shule. Uwekezaji wake tutaupoteza. Kwa hiyo kamkataa yule, sisi tunajua hiyo proposal ipo. Kwa hiyo asitudanganye. Hata akitoka sasa hivi dakika 15 haziishi, mwamba anaweka pesa.
Bana.